Everyone, everyone. Senior. Many people were thinking that unajua hakuna kitu wanga akosi mwisho. Kila kitu iko na mwanzo na mwisho. It depend mwisho yake itaisha vipi. We have been crying for so long and tumekuwa na huzuni, tumekosa kufanya vitu vyetu tuka contribute for Senior Dave. Kuna washenzi pia walituma one bob. O, unajua wale walituma one bob na four bob na 10 bob walikuwa hawatakia Dave mazuri. Mimi ningekuwa na namba yao watu ningewablock, ningetoa namba yao kwa court of service na nikahack hizo namba zote because hao ndio wale hawakuwataki Dave atoke pale. So I know we are going to smile again. We are going to smile again after we have seen Senior Dave is happy. What make me happy most that is that Senior Dave is not going to be admitted. We are not going to admit him because he's safe, the life is good, even though I don't know what was just gave him hapo kwa cell ama hapo nje, because what I know, OCS amejaribu hivyo yote, amejaribu kulipiza hasira zake zote alikuwa nayo. Anajua Kibet angekuwa nje, wangekuja na Kibet na Dave Nairobi na Lamu, na Kibet angeua Senior Dave. So because the reason why they didn't kill Dave, let me tell you, the reason why OCS didn't kill Dave, kwanza Kibet alishikwa, ya pili alitoa Dave hadharani, ya tatu OCPD alijua ya kwamba IPOA Dennis and DCI Fred knows he has Dave and is the person who said we are going to transfer Dave from another police station. So they didn't manage. They couldn't manage. They couldn't manage to kill him because ilikuwa kitu ambayo imeshajulikana. Unaona? Fred alijua, IPOA alijua, Team Senior Dave alijua, watu wengi walijua. So wakafikiria huyu jamaa tutamfanyia nini? Wacha tupotee na huyu jamaa kidogo, watafute mtafute kidogo, tukimpeleka hapa Nairobi, tukiweka hapa Nairobi, tukapeleka court hapa Nairobi, watakuja na watakuwa na uwezo wa kumtoa faster faster. Wakafikiria tena, because we know this is the boss who has everything, who has money. Alikosa kujua ya kwamba Senior Dave's fans ndio wanga wanapush Senior Dave, wanapush Senior Dave. Walikosa kujua hivyo. Sasa wale wakikuja wakafanya nini? Wakachukua Dave, wakatoa Dave Nairobi from Lamu. Wakikosa kujua, walijua hawatafuata Dave. Ndio sasa uliona pale wakati Senior Dave's fans walicontribute 250,000. Bravo akakujia hizo pesa zote. Wakasema wakafanya nini? Wakasema nini? Sasa finish. Dave finish. Wakasema hivyo. Unajua walisema Dave is finished. Now they are not going to reach where Dave is. Senior Dave's fan pia Wakaona kumbe mnatupima ufala. Eh? Leo nimechoka. Senior Daves fans wakasema nini? Mnatupima ufala. Waka contribute tena. Ndio maana ile siku OCS alishangaa kuona DCI Fred, Officer Deno na bibi wa Senior Dave. Alishangaa sana. Leave alone hizo vitu anasema sijui imenipiga, sijui naenda kuchukua P3, sijui I'm going to sue you. Those are nonsense. Hakuna kitu huyu jamaa anaweza fanya. Hakuna. Let me tell you. Hakuna. Hakuna. Hakuna kitu anaweza fanya. Hayo anasema tu yote ili yeye anajaribu kudefend himself because amejua yeye mwenyewe ako na makosa. Na I want to know, I just want to know. I don't know why this evidence they don't want to tell OCS because they have evidence already. Fred has evidence. So Fred doesn't want to speak this evidence out. They don't want to give evidence out. I don't know whether OCS knows that yale alisema zote ziko on record. That's what I don't know. Because I don't know. So many people may think that Senior Dave was arrested because he was given a gun. That's big no. Because kama ni hiyo, hata Fred angeshikwa ya kwanza. Ya kwanza Fred angeshikwa. Na Fred pia haikuwa mjinga, angekuwa naweza kuweka hawakuwa naweza kuweka live bullet kwa hizi mabunduki. Akaweka rubber bullet. Sasa no one was killed in short. Mbali na hiyo, they were thinking that Senior Dave's team will not reach them out in Lamu. Everything is going to be fine and Dave is going to be out. Na Senior Dave ukitoka ndani, acha stori za watu, acha stori za watu. Sai ukipata mtu anaitwa police, don't sanitize him and ask first. Ukikutana na mtu uenda kusanitize, muulize anafanya kazi gani. Don't just sanitize watu hawendly. Ukisikia ni mambo ya serikali, achana nayo. Serikali ni mtu mbaya kabisa. Serikali anaweza kukumaliza within 0 minutes. Wewe haukumalizwa tu kwa sababu ulitolewa publicly. Ungetolewa secretly, ungeuliwa. I don't have much to say. Let's meet to the next episode for more explanation. Don't forget to subscribe.